Karibu tena. Mali ya zaidi ya shilingi nusu milioni ambayo ni bidhaa za utengenezaji pikipiki imeteketea katika vioski zaidi ya vitano kwenye barabara ya Maziwa mjini Kakamega baada ya kushuhudiwa hitilafu ya umeme. Nampisha tena mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kulingana na waathiriwa, wanasema kuwa walipokea ripoti wa vioski vyao vilikuwa vimeshika moto na kujulisha wazima moto wa kaunti ya Kakamega ambao walifika kwa haraka na kuuzima moto huo, ila hakuna chochote ambacho kiliweza kuokolewa ndani ya vioski hivyo.
Hapa leo tumekuwa na masaibu kubwa sana, moto imetuvamia hapa mahali tunafanyia biashara. Moto imeanza mwendo wa saa 8 ya usiku. Tumekuwa hapa lakini tunashukuru serikali ya County Government of Kakamega kwa sababu mazima moto leo wamekuja haraka sana, ndio wakaweza kuokoa hali, sababu kama wangechelewa kidogo hii area ingechomeka, area kubwa sana sana.
Wafanyabiashara hao wakiongozwa na Joseph Oyolo wameitaka serikali kuwasaidia ama kusaidia waathiriwa kwa kuwapa pesa za dharura za kuendeleza biashara hiyo.
Jambo naweza kusema ni kwamba tunaomba serikali yetu iweze kuangalia hawa wananchi, kwa sababu wale watu wamekuwa hapa wamechomekewa, vitu zao zimeisha zote, hawana mahali pa kuanzia. Na vile unajua Kenya sasa hivi vile uchumi imekaa, mtu kitambo afikirie mambo ya kwenda kujinyonga, tafadhali sisi kama viongozi tuingilie kati na tuone tutaweza kusaidia hao namna gani ili wapate mahali pa kuanzia. Zile maduka ziko hapa wanauza spare parts za pikipiki, hizo ndio wanauza. Ukiangalia nyuma utaona matairi zimeungua. Tairi sasa ni very expensive, tairi moja ni 5,000 na tairi unapata imeungua, unapata huyo mtu ameenda hasara kubwa sana.
Wanasema wameenda hasara kubwa, wengi wao wakidai kuwa walikuwa wamechukua mikopo na kununua bidhaa hizo na hakuna chochote ambacho kimeweza kuokolewa, wakitaka serikali ya Fernandes Barasa kuingilia kati ili waweze kupata msaada wa kurejea katika biashara zao.
Jina yangu naitwa Songa Harrison. Nataka tu kuomba serikali yetu ya kaunti kwa sababu tunajua kuna special program, kuna pesa ya emergency, hata kuna pesa ya microfinance ya kusaidia wafanyabiashara, ya kwamba wa consider hawa wenzetu ambao wamepatwa na hili janga wa at least waanze kufanya kurudi katika biashara.
Kwa majina naitwa Jacqueline Kirario. Na feel kidogo sababu juzi Sunday nimeleta stoko almost 85,000. Na hiyo stoko nilichukua, na hiyo pesa nilichukua kwa chama. Unaona? Hiyo ni stress niko nayo already. Kitu ingine chama imetupea loan. Nitalipa na nini? Hata nikisema sasa ndio imetendeka, lakini pia inafaa nione watatusaidia aje ndio ni rudi kwa biashara yangu. Siwezi kaa kwa nyumba na mimi nimezoea biashara. Chenye naomba tu Mungu atupee kazi ingine na tuendelee na hiyo biashara yetu.
Hata hivyo, chanzo cha moto huo bado hakijajulikana, hivyo maafisa wa polisi wakiendesha uchunguzi. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka katikati mwa mji wa Kakamega, naitwa Dan Ndunde.